Chini ya kocha Fadlu namuona Kibu Denis, lakini mwenye uwezo mzuri na mpira mguuni, yaani kwa maana anamsaidia fullback wake, ni mzuri pia kuanza kuzuia kwenye eneo la kushambulia kule kule, lakini yeye anaongeza kitu kingine ambacho Kibu hana, utulivu na uwezo mzuri wa kuweka mguu kwenye umiliki. Ama mimi ndo nimeona kitu cha tofauti? Maana ndo upande ambao pia tulikuwa tunamuona sana Kibu akiwa anacheza upande ule.
Kiufundi Edwin Balua ni mchezaji mzuri kuliko Kibu kwenye matumizi ya mwalimu, kwa sababu pia Edwin Balua uwanjani hata kama unampanga katika nafasi, lakini nafasi moja atakupa msaada wa nafasi mbili zaidi, kwa sababu pia Shomari Kapombe, moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinalalamikiwa sana endapo anapocheza bila Kibu Denis mbele yake, kwamba mara nyingi anaonekana sio mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kufanyaje, wa kurudi nyuma kusaidia timu kukaba. Kwa hiyo Edwin Balua anakuwa pia na msaada huo, kwa sababu pia sio mechi ya kwanza Balua amecheza mechi dhidi ya Yanga kwenye ushindi wa Ngao, kama unakumbuka Yanga kwenye ushindi kwenye mechi ya Ngao, na Balua alicheza na Kapombe alikuwepo pia upande wa kulia na hakukuonekana hicho chochote. Sasa
Na engineer akasema ndiye mchezaji anayemvutia zaidi Edwin Balua, eh?
yeah, na ukiangalia sasa ile jihadi ambayo yuko nayo Edwin Balua, kwa sababu Edwin Balua kiufundi sio mchezaji bora sana kwenye kutengeneza nafasi ama kuzitumia nafasi, ila ni mchezaji ambaye uwanjani huwa anajituma sana, na hata hii nafasi ambayo sasa hivi anachezeshwa Simba, kwangu mimi ni surprise. Simba na kikosi cha Tanzania Prison, mimi nimemzoea Edwin Balua akicheza kama left back mara nyingi sana, na ndio maana hata kama ukimwangalia staili yake ya uchezaji, endapo mpira unapokuwa upande wa kulia, unaona kuna shida kubwa ambayo amekuwa akiipata. Sasa nimemzoea kucheza sana kama left back ama direct winger upande wa kushoto, lakini sasa hivi anacheza orthodox, anacheza upande wa kulia na akitumia mguu wa kushoto. Kila siku zinavyozidi kwenda, kile kitu ambacho mimi nilikuwa nikikilalamikia kutoka kwake kila siku kinaendelea kuboreshwa taratibu. Unaona anaanza kuwa na uwezo mkubwa kuingia ndani, unaona ana uwezo mkubwa wa kuweza kutengeneza nafasi. Amefunga bao zuri sana, bao ambalo limefungwa na Edwin Balua. Ukitazama unaona kabisa hichi ni kitu ambacho kimefanyiwa kazi mazoezini, yani sio kitu ambacho kinaamka tu katika mechi, yani ni system ambayo tunaiona. Kwa hiyo unaweza ukasema Mwalimu Fadlu hajaridhika, lakini mimi naitazama Simba hii. Mimi sitazami Fadlu katoka timu gani. Hawa wachezaji ambao kuna hawajawahi kufanya nao kazi wote. Sijui kama mchezaji ameshawahi kufanya nao kazi. Na zaidi ya wachezaji 10 ameingia katika kikosi. Tumeweza kuona timu ambavyo imeanza taratibu taratibu kwenye kucheza.
13.
Kumbuka pia katika mchezo dhidi ya Coastal Union, achana mechi dhidi ya Derby Coastal Union, tulikuwa tunaona kuna vitu vingi ambavyo Simba inastahili kuvifanya lakini vilikuwa vinashindikana kufanyika. Kwanza ukiangalia bao la Edwin Balua, rejea pia bao la Mukwala, unaona system ya timu ambayo tulikuwa tunaitaka kwamba timu icheze, waonekane watengeneza nafasi wako wapi, wanatengeneza nafasi. Kwa hiyo taratibu, wiki iliyopita tutoka kumlalamikia Jean Ahoua kwenye kile ambacho alichokionyesha, lakini sio tu kutunyamazisha sisi, tulikuwa hatujasema kwamba ni mbaya.
Na ametunyamazisha mdomo wote sisi watatu.
Tunataka tuone ana kitu gani binafsi, yani kama yeye. Tumeweza kuona mechi hii amebadilika, ana mwendo, anafanya maamuzi na ametembea sehemu kubwa uwanja, ameisaidia sana timu. Ndio maana kuna muona Deborah Fernandez kwenye mechi ya kuafiki sana kwenye afya ya mpinzani. Kwa sababu gani? Mtu anakuja anachukua mipira haraka na anako, lakini sijajua ni kwa sababu amecheza na Awesu wote, kuna kitu amekitengeneza kama muunganiko, kwa sababu wao ni wachezaji wote wenye sifa moja kwenye maeneo ambayo wanacheza. Kwa hiyo kucheza kwao inaonekana kama kumetengeneza urahisi mkubwa wa kuweza kuifanya timu kuwa na nguvu. Lakini pia tukumbuke wamecheza na Fountain Gate ambao pia inajitafuta. Kwa hiyo muda mwingine timu inapokuwa inacheza chini ya kiwango wao wenyewe kama timu, hata timu ya pili pia inakuwa ni ngumu kucheza katika kiwango kikubwa, kwa sababu hata hiyo timu ya upinzani haina njia sahihi za uchezaji ambazo zinaweza kafanya timu pinzani ionyeshe ubora mkubwa, kwa sababu ubora pia wa mpinzani ndio unatengeneza pia na ubora wa mpinzani mwingine, kwa sababu kunakuwa na huo ushindani. Kwa hiyo kulikuwa hakuna mpishano. Yaani Simba alikuwa anacheza katika mechi ambayo ni kama uwanja mdogo, kwa sababu Fountain Gate hawana nguvu ya kuja juu. Kwa hiyo wamekaa pale kwenye eneo lao la katikati mwa uwanja, wanaanza kukaba kina Sadiki, Kulandana, Abdulkasim, kina Mbundo, wote wanakuja kukaba kwenye nusu. Kwa hiyo alikuwa anafanya timu ya Simba isiweze sana kutengeneza hizo nafasi za wazi ama kukimbia kwenye njia. Na ndio maana tulikuwa tunaona sasa hapo unakuja kumtofautisha mtu kama Kijili na Kapombe, kwamba je, timu inapo control mechi una nini cha ziada? Ndio hicho ambacho Kapombe alichokuwa anakifanya. Anafinya ndani, anacheza kama midfield, ametengeneza chance ya mwisho kwa Mukwala. Hakuna mtu ambaye alikuwa anaamini kama Kapombe anaweza aka overlap akaingia mpaka kwenye box la mpinzani na akatengeneza nafasi kwa utulivu. Mukwala amefunga goli zuri. Kwa hiyo taratibu taratibu mimi nafikiri Simba inazidi kuimarika. Cha msingi tu ni mwalimu kujua nini ambacho aendelee kukiboresha na nini ambacho aendelee kukiongeza. Lakini pia heshima kwake Mzamiru Yassin, mmoja kati ya mimi ambaye ni mshabiki wake mkubwa. Mwalimu mwingine anakuja kwenye kikosi anaendelea kucheza huku watu kwenye mabango akisema mchezaji mzee, lakini bado anaendelea kucheza, anaendelea kucheza ubora mkubwa.
Anaendelea kucheza. Na mimi kuna vitu vingine ambavyo navionaga ni kama sisi watu wa mpira tunaojiita mashabiki wa mpira ni kama hatuuheshimu mpira kwenye jambo moja. Wachezaji wenye uwezo mzuri wa kupiga pasi hatuwapi ile thamani inayoonekana mpaka mchezaji awe na vitu fulani. Yaani mchezaji akiupanda mpira, akipiga maringi na nini, tunamuona ni bora zaidi kuliko yule mchezaji ambaye mimi baada ya muda mrefu sana kwenye hizi mechi mbili za karibuni nimemwona Mzamiru akipiga pinpoint ambayo itaenda either nyuma ya beki, yani utapigwa mgongoni mwa beki alafu striker atakutana na mpira, au utafika kwenye mguu wa striker bila kuupoteza mpira, jambo ambalo sikuliona muda mrefu sana.
Skudu Makudu Bela.
Nafikiri niliona Mtibwa, Mzamiru Mtibwa, sio?
Hata Simba inamfunga Yanga mabao mawili ile yeye Mo Ibrahim.
Yani ni muda mrefu sana sikuiona hiyo, lakini nimeanza kuiona chini ya Fadlu, ni kama amenoa vizuri kiatu chake.
Lakini
Yani ni mchezaji ambaye walau ana vision nzuri sana.
Nikukumbusha hapo kwenye klabu ya Simba ambaye to be corrected, sijui ilikuwa kama ni 2018 au 2019 2017. Kati ya miaka mitatu kuna mwaka mmoja Mzamiru Yassin alifunga mabao 8 alafu akawa ametoa assist 6 nakumbuka.
Yeah.
Kwenye kati ya 17, 18 na 19 kuna msimu mmoja hapo, sikumbuki ilikuwa ni msimu gani ule.
Nafikiri ni msimu ambao pia hata Kichuya Simba ubingwa wa mwisho, I think. So ubingwa wa mwisho wako na Lishantre anamaliza nao. Na hisi ilikuwa huo. Kitu kama hicho.
Wale Shante.
Yeah, msimu ambao Lishantre anamaliza na timu.
Yeah. Sikumbuki ni mwaka gani, lakini alifunga magoli 8 na assist 6. Lakini pia Mzamiru hajawahi kumaliza msimu akiwa na chini ya assist 4. Tangu amejiunga na klabu ya Simba.
Licha kwamba katikati hapa amepitia mazonge mengi,
Yani pamoja atakaa benchi atafanyaje, lakini utamkuta kwa wale wachezaji wa Simba wametoa assist nyingi, utamkuta naye yuko pale kwenye ile orodha. Ni mtu ambaye
lakini ni kama amejipata hivi. Unajua, ukitazama anavyocheza na Mavambo, Mzamiru Yassin ni kama ana enjoy kama alivyokuwa akicheza na Jonas Gerald Mkude.
Sasa unajua ukiwa kwenye mpira, ukiwa unacheza na kwenye eneo la kiungo mkabaji ukiwa na double pivot ya viungo wawili. Mmoja akiwa ni kiungo mkabaji asilia, huyu mwingine akiwa ni box to box. Manake yule ambaye anakuwa ni box to box anakuwa na faida zaidi kuliko yule ambaye ni kiungo mkabaji asilia, kwa sababu anakuwa na eneo kubwa la kwanza, anakuwa na mara nyingi
Dimbani.